Hatimaye mfanyabiashara Peter Zakaria wa mkoani Mara leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Musoma akituhumiwa kwa makosa mawili ya kujaribu kuua Juni 29 mwaka huu katika mtaa wa Anglikana, wilaya ya Tarime. Augustine Mgendi alikuwepo mahakamani.
Wakili wa serikali Samuel Lukelo amesoma shauri la kesi hiyo namba 3 ya mwaka 2018 mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Rahim Mushi, ambapo amesema mfanyabiashara huyo anatumiwa kwa makosa hayo kwa kujaribu kumuua Isaac Bwire na Hamed Segula. Katika kesi hiyo ilionekana kuwepo na ulinzi mkali katika mahakama hiyo. Wakili huyo wa serikali alisema jamhuri inaomba mshtakiwa asipewe dhamana kutokana na hali mbaya walizonazo majeruhi pamoja na usalama wa mshtakiwa. Hata hivyo, kwa upande wa utetezi ulio na mawakili wawili Kasim Gila na Onyango Tieno, walisema hakuna uthibitisho unaoonyesha majeruhi hao kuwepo katika hospitali ya taifa Muhimbili na kuwa katika hali mbaya kama alivyosema wakili wa serikali. Pia hakuna uthibitisho unaoonyesha kuwepo viashiria vya uvunjifu wa amani endapo mshtakiwa huyo atapewa dhamana. Lakini pia shtaka linalomkabili mteja wao ni miongoni mwa mashtaka yanayoweza kupewa dhamana. Baada ya kusikiliza utetezi wa pande zote mbili, hakimu kazi Rahim Mushi akataka kupewa muda hadi Julai 10 mwaka huu ili kupitia vifungu vyote vya sheria na kisha kutoa maamuzi endapo mshtakiwa huyo Peter Zakaria atapewa dhamana. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.